Asante sana Mclaus Zania kuendelea kusalia na Clouds TV. Umetoka kumtazama Super Sub Mheshimiwa Mohamed, mbunge wa Chemba kule Dodoma, ametupitisha kwenye mastori ya town pale ambapo yupo, nini ambacho kinaendelea, ziara Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, lakini mastori mengine ametupatia pasi sisi tuendelee nayo hapa Clouds Media Group Mikocheni, Dar es Salaam headquarter. Sisi tunaamini utaendelea kusalia nasi ukiwa ni mjumbe wetu namba moja kwenye kikao hiki ambacho huwa tunaanza nacho kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 mpaka 3 kamili usiku. Kolabu ya leo ni Ali Kashmiri na Bwana Farhan Kihamu, mkulima kutoka bonde la mto Kilombero. Ziza Malik yeye amevuka upande wa pili wa shilingi visiwani Zanzibar, Unguja kule Kizimkazi. Kunadi hapo baadaye tutapata nafasi ya kuungana naye na kupiga mastori mengi mno. Kabla tujaingia kwenye agenda, Bwana Farhan, mwanzoni tuliuliza swali kupitia digital platform zetu ya kwamba je, ni nani mpiga picha wako bora wa muda wote?
Ndio. Ndio.
Tunaanza na kwako hapo ndugu yangu, mpiga picha wako bora wa muda wote ni nani? Najua hautokuwa na mmoja, hata watano tu haraka haraka.
Piga picha yangu bora kulikuwa na mwaka jana sasa hivi hayupo.
Mwaka jana wetu.
Alafu
Kuna mwaka jana wetu, nitakupa nafasi ya wewe baadaye kutaja. Wakati Farhan ana nani hapo, ili swali limeulizwa kwenye digital platform, maoni yamekuwa ni mengi, lakini Adam Chomvu yeye amecomment na kusema Tib Charlie, alafu akaeka moto kwamba anamuelewa kweli kweli. Lakini wapo wengine, Rosa ambaye tumetoka kumhoji hapa amesema amewataki baadhi ya wapiga picha wake bora. Kuna JX Brand. Kwa kweli JX anafanya vizuri sana sana sana, na najua yupo Arusha sasa hivi. Kuna Mchiti Grafa, kuna Kisanga Pro, kuna Alice Mrutu, alafu pia kuna Katunzi TZA Mtumbadi kutoka IOTV. Lakini Joseph Kanyongo yeye anasema Kachenjo video amemtagi hapa. Lakini wengine ambao wametaja wapiga picha wao bora, kuna huyu amesema mwanangu Madiga Brand. Ankali amemtaja Isa Michuzi, anaitwa Mafta Abdul, yeye amemtaja Isa Michuzi mpiga picha wake bora. Trunk Kachelewa amesema Dali Dali TZ ni moto. Aya, Vox Martin yeye amesema Mu Vibes, huyo ni mpiga picha wa Yanga. Lakini pia vile vile Kayu Costa amesema Rabi Hum, yeye ni mpiga picha wake bora. Mchange yeye amemtaja tena Mo Vibes. Aya, asante sana. Huyu anasema Ephraim Malajo, anasema yeye ni mke wake, ni the best kwenye kupiga picha. Dalali Kigamboni anasema huyu ni rafiki yangu. Haya, asante sana. Sabi Blessed huyu ametajwa na Master Jimmy. Lakini huyu mwingine anasema kuna dada anaitwa Umi Kuluthumu yupo Dodoma, anajua kupiga picha huyo. Haya, asante sana. Huyu mwingine okay, wapo wengi, lakini mimi nikikutajia kwa haraka haraka nitamtaja mwanangu anaitwa Sami Icon, moja ya wapiga picha bora. Lakini pia vile vile kutoka mjengoni kuna mtu anaitwa Ali Mapchapcha, wengine tumeshawataja kina Daldali na wengine. Lakini pia vile vile yupo Black Paida ama Kasampaida, miongoni mwa wapiga picha wazuri sana, na wengine ambao tutaendelea kuwakumbuka. Moja ya wapiga picha ambao kwa kweli waliteka hisia za watu wengi sana ni kijana mwenzetu ambaye ametangulia mbele za haki pia, Zuchero. Alikuwa ni mpiga picha mzuri sana na mara kadhaa amekuwa akiungana na watu wengi kwa sababu tu ya kazi yake ya kupiga picha. Na wengine ambao unawakumbuka unaweza kuteremsha list yako kwenye digital platform zetu at Clouds TV. Farhan, tunakuja kwako.
Aya, mimi hao watano nikasema namba moja wapiga picha wote wa Clouds wote. Hawa watakaa namba moja kwa sababu tunafanya nao siku zote, akina mwaka jana, Kisanga, Rosa, mapicha picha, Okta, wote hao watakaa namba moja akina Charles pale.
Kabisa. Sure. Okta.
Lakini namba mbili yuko Yanga pale, Muvibe Mwarami, mmoja kati ya wapiga picha bora, picha nyingi sana amenipiga.
Yes.
Namba tatu Honest yuko bodi ya ligi Kuu soka Tanzania, anapiga picha sana.
Naye ni mwamba kweli kweli. Yes.
Namba nne Katunzi.
TZA.
Katunzi yuko Millard Ayo pale, anagonga sana picha yule bwana.
Na ametajwa, yaani wewe ukitaka kujua ni mkali hadi huko kwenye comment wamemtaja.
Katunzi anagonga sana picha.
Yes.
Namba tano bwana mdogo anaitwa Idea.
Yuko Mwanza amemaliza sauti, Idea Pixel anajiita, na anapiga sana picha. Kwa hiyo wengine wote wanafanya vizuri, lakini kwangu mimi kwa leo hawa watano
Nikiwa Dodoma kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Daudi, naye pia ni mkali sana kupiga picha. Arnold Malisa Tubadi. Naye pia ni fundi wa kupiga picha, na wote ambao utawakumbuka, yes kabisa.
wote mnapiga picha kwa kiasi kikubwa sana. Endelea kufanya, piga picha, watu wataziona tu picha zako.
Kuna memes of course Bwana Ray, lakini pia Rogers. Rogers walikuwa wanamuuliza swali kwenye kipindi kigumu. Rogers kuna picha moja yake ilitrendi wakati kwenye kumzika marehemu mzee wetu Ruge, wakati tunaelekea nani, unaambiwa kuna picha moja hiyo Rogers amelala kama kwenye mtaro hivi, anachukua picha hivi ya watu, chozi linamtoka, kazi inabidi apige, mzigo uende, iko live. Rogers yuko hivi, chozi linamtoka, akimwangalia, akiangalia ule mwili pale unapitishwa, kazi inabidi iende. Kwa hiyo sometime kuna hizo changamoto, lakini mwisho wa siku mambo yanabidi yaweze kuendelea.
Kabisa. Lakini weekend ilikuwa ni weekend nzuri sana.
Oh yes, kwenye agenda tunakuja sasa kwenye agenda zetu za tochi ambazo tutazimulika.
Ligi ajenda za tochi, mojawapo ilikuwa ni ajenda ya football, kwa maana ya kwamba ligi kuu England imerejea, ligi kuu Tanzania bara pia imerejea, ligi mbalimbali duniani zimerejea, ambapo KMC Complex jana kulikuwa na mchezo, Simba amecheza jana dhidi ya Tabora United, mechi ambayo Simba ameshinda mabao 3-0.
Oh yes. Zimerejea.
Kwa mara ya kwanza ligi kuu Tanzania bara inapigwa Mwenge pale, Mwenge pale imepigwa pale mechi. Simba ameshinda katika dimba la halmashauri ya Kinondoni. Unakumbuka siku tulifanya kipindi jana, ndo mechi imepigwa ya Simba.
Kabisa. Yeah, sure. Ni kweli.
Lakini pia Kigoma kulikuwa na mechi imepigwa, Mashujaa dhidi ya Dodoma Jiji, mechi imepigwa. Mwanza ndo ilikuwa mechi ya kwanza, Pamba na Tanzania Prisons, mechi imepigwa.
Ya Pamba.
Ilikuwa ni mechi nzuri pia. Singida Fountain Gate dhidi ya Singida Black Stars dhidi ya Ken Gold Sokoine Mbeya, ligi pia imepigwa. Kwa hiyo ligi imerejea, timu mbili tu hazijacheza, Azam, timu mbili kubwa, Azam hajacheza na Yanga hawajacheza, lakini wengine wote tayari wamecheza, kwa maana Simba ameshinda. Bado na Coast pia, Coast maana yake ndo amerejea kutokea Angola, wamerejea kwa na wao wanasubiri mechi zao ziweze kupigwa. Lakini kwa England ligi ilianza Ijumaa, Manchester United dhidi ya Fulham, mechi ambayo United alishinda kwa bao 1-0.
Oh yes.
Mechi ilipigwa Old Trafford pale Manchester. Ilikuwa ni mechi nzuri sana Ijumaa usiku, baada tu ya Central, mechi ilipigwa saa 4. Lakini Jumamosi mechi ziliendelea, Arsenal ameshinda, Liverpool ameshinda, Manchester City jana ameshinda, na Mohamed Salah anaweka rekodi ya kufunga kwenye mechi za ufunguzi ikiwa ni msimu wa 9 mfululizo kwa Mohamed Salah wa Liverpool. Lakini Spain pia ligi ile imeanza jana, Real Madrid, mechi ambayo jana watu wengi mikeka wamelia sana.
Imechanika mno.
Goli 1-1, bao 1-1, goli la Rodrigo dhidi ya Real Mallorca, lakini lilisawazishwa kwa kichwa la kipindi cha pili. Kwa mechi ikaisha kwa sare ya bao 1-1. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba ligi zimerejea. Ligi 5 bora barani Ulaya zimerejea, lakini pia ligi kuu Bongo zimerejea, lakini kubwa zaidi pia Yanga alicheza klabu bingwa Afrika.
Kabisa.
Tukirejea tena Bongo, klabu bingwa Afrika Yanga aliweza kucheza dhidi ya Vitalo ya Burundi, ameshinda bao 3-0. Ilikuwa ni mechi nzuri pia. Coastal Union akiwa ugenini naye mwenyewe aliambulia kichapo 3 mtungi. Kwa hiyo wanarejea nyumbani. Azam pia alicheza Champions League hatua za awali dhidi ya APR ama APR, mechi ambayo Azam alishinda kwa bao 1-0 Azam FC. Kwa hiyo Coastal mechi yake ya pili itakuwa ni nyumbani, atacheza KMC. Young Africans mechi ya pili itakuwa ni Benjamin Mkapa Jumamosi. Azam anasafiri mpaka Kigali katika dimba la Amahoro National Stadium, uwanja wa taifa wa Rwanda, dhidi ya APR.
Haya, Hizo ni ajenda ambazo tumekuandalia Jumatatu ya leo Kitivoni Central. Zipo nyingi, lakini hiyo ni miongoni mwa ajenda ambazo tumekusogezea karibu. Na hivi sasa moja kwa moja tunavuka bahari na tunaelekea visiwani Zanzibar kule Unguja, ambapo tunaungana na Ziza Malik kutueleza nini ambacho kinajiri kwenye tamasha la Kizimkazi ambalo kimsingi ni tamasha hili linaendelea kupata nafasi kubwa ya kuvuka mipaka kadri ya siku ambavyo zinakwenda. Alafu tukirejea hapa tutamaliza ajenda nyingine ambazo tumekuandalia ndani ya Central Clouds TV. Ziza, karibu sana kwenye Central, wakati ni wa kwako.
Central ya Clouds TV live kabisa kutokea Zanzibar, ambapo tunafahamu nini ambacho kinaendelea Zanzibar ni Kizimkazi Festival 2024. A week before tulipata nafasi ya kuwa na mwenyekiti wa kamati ya Kizimkazi Festival, lakini pia pamoja na wanakamati wa Kizimkazi Festival tukazungumzia, lakini this time nimekuja mwenyewe Zanzibar kuingia kati kuona utamu wa ngoma unaendaje, na kama unavyofahamu huwezi kufika Zanzibar bila kukigusa kitengo kinachoitwa utalii na mambo ya kale. Na leo kwenye Central tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na Mheshimiwa Mudrick Soraga, waziri wa utalii na mambo ya kale hapa Zanzibar, ambaye tutazungumza naye zaidi nini hasa ambacho kinaendelea kipindi hiki ambacho tunaamini Zanzibar imepokea ugeni mwingi sana. Karibu sana Central, karibu sana wewe ambao unaungana na sisi, lakini makachero wenzangu Ali Kashmir pamoja na Farahani kutokea Zanzibar. Baraka inakuja kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari za Zanzibar?
Njema kabisa.
Hiyo unajua kuna muda huwa nikifika Zanzibar nikisalimia naona kama sijamaliza mpaka niseme chei chei.
Ni kweli, lakini Chechei ina maeneo yake mahususi.
Ehe, hilo ndo darasa nalitaka. Ehe.
Sio kila mtu anaamkiwa Chechei.
Ehe, nani na nani?
Mara nyingi Chechei inakuwa reserved kwa wajomba na shangazi. Kwa mtu anapokutana na mjomba wake au anapokutana na shangazi yake, ndio unamwamkia Chechei.
Okay.
Kwa ni kama umei downgrade kutoka shikamoo na ule uzito wa shikamoo, unamwamkia mtu Chechei.
Okay.
Yeah.
Aya jamani, wenzangu ambao mlikuwa hamjui elimu hiyo hapo, na wajomba na mashangazi cheichei huko.
Yeah.
Mheshimiwa Waziri, Zanzibar inasemaje?
Zanzibar iko vizuri. Kama ambavyo umeanza katika utangulizi wako, huwezi kutenganisha hii festival ambayo inaendelea pamoja na sekta ya utalii.
Kabisa.
Kwa hiyo tukiangalia kwenye sekta yenyewe hasa katika kipindi hiki imechangamka sana, na festival hii imekuja kuweka amshaamsha ya aina yake pengine kuliko miaka yote ambayo nakumbuka tumeanza kufanya hii festival. Kipindi hiki kidogo mwamko umekuwa ni mkubwa zaidi, ushiriki umekuwa ni mkubwa zaidi, lakini hata ile hamasa kutoka kwa hususan kwa makundi ya vijana, lakini vile vile wadau katika sekta hii ya utalii nao wameonekana kuona kwamba kumbe tunaweza tukatumia ili tamasha kama sehemu ya kuweza kutangaza vivutio vyetu vya utalii ambavyo tulivyokuwa navyo, lakini vile vile kuendelea kuwavutia wageni mbalimbali. Kwa hiyo kadri miaka inavyoenda, tamasha linaongezeka ile hamasa yake, lakini vile vile linaongeza mwamko mkubwa sana. Linafanyika mkoa wa Kusini Unguja, lakini Zanzibar yote tunaona kwamba inapata manufaa makubwa sana kutokana na tamasha hili.
Inaelewa. Ukitaja Zanzibar watu wengi kote utasikia ulimwenguni, mtu ukimuuliza anatamani kutembelea wapi, utasikia Zanzibar. Wapi yani utasikia Zanzibar.
Yeah.
Nataka kufahamu kipindi hiki hali ya utalii kwa Zanzibar ikoje?
Hali ya utalii katika kipindi hiki ni nzuri sana, na tunatarajia kwamba tutafanya vizuri zaidi tulipotokea mwaka jana. Mwaka jana ilikuwa ni mwaka wa kuvunja rekodi nyingi, ambapo tulipokea zaidi ya watalii 630,000.
Wow.
Lakini vile vile tumeona kwamba uwekezaji nao umeongezeka. Zaidi ya dola milioni 200 ziliwekezwa mwaka jana katika ujenzi wa miundombinu mipya ya hususan kwa upande wa mahoteli. Lakini mwaka huu target yetu tunatarajia kwamba tufikie watalii 800,000 mpaka kufikia mwisho wa mwaka. Kwa hiyo maana Hiyo ni ongezeko la zaidi ya asilimia 25 kutokea mwaka uliopita, na tuna imani kwamba tutaifikia target hiyo, kwa sababu kadri siku zinavyoenda, unavyoona uingiaji wa wageni, ukienda pale airport ni masaa 24 ndege zinaingia na kutoka. Hali kadhalika kwa upande wa bandari vile vile wageni wengi sana wanashuka. Kwa hiyo mwelekeo wetu uko vizuri sana, na tunaona kwamba sasa hivi Zanzibar imekuwa kivutio namba 2 duniani kama best island destination.
Wow.
Tumepata hiyo ranking na kutoka kwenye WTO, World Tourism Organization. Hiyo ni official ranking. Lakini vile vile Kendwa Rocks imekuwa identified kama ni fourth best beach destination.
Okay.
Na kutokana na sasa recognition hizo ndio tunaona mwamko unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa sana, future ya utalii iko vizuri, mwelekeo wake uko vizuri. Tuombe tu kwamba kusitokezee labda janga lolote kama vile mambo ya COVID na vitu vingine ambavyo pengine vitakuwa nje ya uwezo wetu, lakini kama trend itaendelea kama hivi ambavyo ilivyo, basi by 2025 tunategemea Zanzibar tutafikisha watalii milioni 1 mpaka 2025.
Ya COVID, yeah. Inshallah. Safi.
Yeah.
Tumekuja sasa kwenye hili ambalo kiukweli tunasema limetuleta na tuliona ukubwa wa tamasha hili umeanza zaidi kufahamika zaidi kwa mwaka jana, lakini japo ina historia kuanza 2015 kwa wenyewe wakazi pamoja na kamati ambayo nilizungumza nao wakatuambia kwamba ilianza 2015, lakini mwaka jana tukauona mwamko wa Kizimkazi Festival.
Ndio. Ndio.
Mwaka huu sasa ikiwa ni 2024 na tamasha tayari limezinduliwa na taratibu zinaendelea pale.
Ndio.
Kama waziri mwenye dhamana, kitu gani ambacho unakiona kwamba hiki kinaongeza chachu ya utalii kupitia tamasha hili?
Yeah. Ndio. Labda kabla sijaingia katika kulitolea majibu swala hilo, kwanza nilitamani sana niwatambue influencers wakubwa wawili kutoka upande wa bara. Kuna jamaa mmoja yule anaitwa Mwijaku na huyu jamaa anaitwa Doto Magari.
Doto.
Hawa majamaa wameingia na tangu walipofika tunaona ile hamasa ambayo wanaifanya, na ukweli watu wanaweza kaona kama ni masiara masiara, lakini nimejaribu sana kufollow zile feed zao, zina mwamko mkubwa na hamasa kubwa, na ukiangalia hata katika zile comments za watu unaona jinsi gani ambavyo watu wanatamani na wana hamu ya kutaka kuja Zanzibar kutokana na kelele ambazo wanazipiga wale mabwana. Kwa hiyo kama unafahamiana nao, naomba wafikishie hizo salamu na kuwaambia kwamba waziri wa utalii wa Zanzibar ana recognize juhudi ambazo wanazifanya.
Zimefika.
Lakini kwa ujumla kwa upande wetu tulisema kwamba ni muhimu katika kipindi hiki kuweza kufanya maandalizi mapema, na ndicho kitu ambacho kimefanyika, kuweza kujua mtiririko wa yale matukio na ratiba zitakwenda vipi, lakini zaidi kuhusisha jamii husika, ili jamii nayo vile vile iwe na umiliki wa shughuli hizi, isionekane tu kwamba tamasha limefanyika, wageni wamekuja, mwisho wa siku wakaondoka, lakini athari katika jamii ikawa haionekaniki.
Wameondoka.
Kwa hiyo kuna mwamko mkubwa sana kwenye grassroots, ambapo wanajamii wenyewe sasa wamekuwa ni sehemu ya ile hamasa na kulitangaza tamasha. Lakini vile vile kwenye social media platforms kuna aggressive actions nyingi tu ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuweza kuendelea kulitangaza tamasha, lakini pia kuongeza matukio yale ambayo yatawavutia watu. Kwa hiyo kwa mfano kwa upande wa sekta ya utalii tumesema this time lazima tuwe tuna matukio ambayo yataelezea vile vivutio mbalimbali vya utalii ambavyo tulivyokuwa navyo hapo Zanzibar, lakini vile vile tuwe tuna matukio ambayo yatakuwa yanaitangaza ile uniqueness ya Zanzibar. Kwa hiyo tutakuwa kwenye hiyo wiki ya siku ya utalii ambayo tunatarajia kuifanya tarehe 23, sorry, tarehe 21, kesho kutwa Jumatano, tutakuwa tuna ngoma za asilia, ngoma za Kibati, mashindano ya ngalawa, mashindano ya baskeli, tutakuwa tuna mchezo wa ng'ombe na michezo ya bao, yani vile vitu ambavyo ni unique kwa upande wa Zanzibar.
Kesho kutwa ya. Vya asili ya.
Na itakuwa Ni matukio ya kutwa nzima ambapo usiku wake tutakuwa tuna tarabu asilia ambapo tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ndugu yangu Doto Biteko.
Mheshimiwa Doto Biteko.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mkakati ambao tulisema kama wizara lazima tuitumie, tuweke sasa siku maalumu kwa ajili ya utalii tunapoelekea katika Kizimkazi Festival. Mwaka jana hatukuwa na kitu kama hiko, na tunatarajia kwamba hii itakuwa ni slogan ambayo tutakuwa tunaendelea nayo kwamba lazima tuwe tuna siku ya utalii na pengine siku za mbele kuwe kuna wiki nzima ya masuala ya utalii.
Kama hicho. Okay. Mwaka jana wakati tamasha limeisha, sikubahatika kuhudhuria tamasha lenyewe, lakini baada ya tamasha nilitamani kufika Kizimkazi kuona eneo jinsi lilivyo na kutembelea baadhi ya maeneo ambayo ni ya utalii, ikiwepo sehemu ambayo ni maarufu kwa ajili ya pomboo kule.
Ndio. Ndio. Yes.
Mwaka huu kwa mfano kama mimi nilishawishika mwaka jana nikaja baada ya tamasha kuona vivutio. Kuna mtu anaweza akawa na yeye anatamani labda mwaka huu ameona watu wanazungumzia zaidi Kizimkazi Festival, kitu gani hasa special kimlete kuona utalii ambao unapatikana Kizimkazi?
Ndio. Sawa sawa. Kizimkazi kijiografia iko kusini kwa Unguja na ni moja ya mikoa mitano ambayo ipo kwa hapa Zanzibar, na ni mkoa ambao una idadi ya watu wasiozidi 300,000. Kwa hiyo ni mkoa mkubwa kijiografia, lakini as far as idadi ya watu ni watu wachache sana. Kwa hiyo kikubwa ambacho nakipata kwa mkoa wa Kusini, kwanza ni ule msitu wetu wa Jozani. Kama watu hawajapata fursa ya kwenda Jozani, Jozani ni moja ya maeneo ya hifadhi kwa upande wa Zanzibar ambapo wanapatikana wale wanaitwa road colobus monkey ambao huwezi kuwapata sehemu nyingine yoyote duniani. Na kwa takwimu ambazo tunazo, Jozani Forest inatembelewa na zaidi ya watalii 30,000 kila mwezi. Kwa hiyo ni moja ya hot cake ambazo ni kivutio kikubwa sana kwa upande wa Zanzibar. Lakini vile vile umegusia Dolphin Tours, Pombo kama ambavyo umeelezea, Kizimkazi inajulikana kwa hilo, lakini vile vile tuna pango ambazo zinaitwa Mwana wa Mwana.
Mapango ya au Miza wa Miza.
Miza wa Miza, exactly, sorry, sio Mwana wa Mwana, Miza wa Miza, uko sahihi kabisa.
Yeah.
Uliwahi kuitembelea?
Natamani kuitembelea maana historia yake inanisisimua.
Yes, kwa hiyo kuna pango hizo za Miza wa Miza ambazo pia ni kivutio kikubwa, lakini mkoa wa Kusini wenyewe kwa ujumla unajulikana sana kwa mapango ambayo yana hold fresh water. Kwa hiyo kuna mapango mengi ambayo yana maji matamu ambayo mtu unaweza ukaogelea, ukanywa na ukafanya shughuli zako, na ni vivutio vikubwa sana kwa utalii.
Matamu ya.
Asante sana, asante sana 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 Ziza Malik kutoka visiwani Zanzibar. Mastori ambayo ulikuwa unapiga na Mheshimiwa Waziri wa Utalii Mohamed Soraga kutokea visiwani Zanzibar kuelekea kilele cha tamasha la Kizimkazi Festival ambalo lilifanyika kila mwaka. Safari ilianza 2015 lakini ni endelevu pia katika kuhakikisha inaleta hamasa kubwa ya masuala ya utalii. Kesho panapo uhai na uzima kupitia Central ya Clouds TV, simulizi hii na mastori haya ya Ziza na Mheshimiwa Waziri Mohamed Soraga yataendelea hapa hapa Kitivoni. Nikusihi uendelee kukaa kitaa kwa sababu yapo mengi mazuri yanakuja. Lakini kwa kumalizia, Farhan, kati ya ajenda ambayo ilikuwa imeumiza sana vichwa vya habari na kujadiliwa mitandaoni kwa sehemu kubwa ni kuhusiana na sakata la binti aliyefanyiwa ukatili, kusema hivyo kwa maana ya ubakaji na ulawiti, jambo ambalo limeibua hoja nyingine hii leo baada ya aliyekuwa kamanda wa polisi wa Dodoma kutoa taarifa ambayo baadaye jeshi la polisi kupitia msemaji wa jeshi walieleza wazi kwamba huo sio msimamo wa jeshi, na hiyo ni baada pia ya comment na mitazamo tofauti tofauti juu ya Watanzania walio wengi baada ya taarifa hii. Bila shaka umeifuatilia kupitia digital platform. Neno moja kwa sekunde chache.
Bila shaka mimi sina cha kusema. Kitu kikubwa zaidi sio haki itendeke, haki ionekane imetendeka. Kwa hiyo macho na masikio ya Watanzania wote ni kuona kwa namna gani ambavyo watuhumiwa wote Wanawajibishwa, na tayari kesi imeanza leo, ndani ya siku 5 majibu yatapatikana. Kwa hiyo watu wanachotaka ni haki, na naamini vyombo vya sheria vitatenda haki kwa binti, lakini pia itakuwa ni mfano kwa ambao wanafanya vitu kama hivi, na imeacha historia mbaya, imeacha simulizi ambayo sio nzuri.
Haki
Kwa kikubwa zaidi ni kuwapongeza Watanzania namna ambavyo wameungana kuhakikisha kwamba haki ya Mtanzania mwenzao inapatikana, na nasubiri kuona.
Kabisa. Ripoti ya LHRC, kila mwaka matukio zaidi ya 57,000 ya ukatili wa kijinsia kwa maana ya ubakaji na ulawiti yanafanyika. Ni hatari zaidi. Hii leo tarehe 19 tunasherehekea siku ya ubinadamu duniani, lakini kama binadamu unapaswa kujiuliza ubinadamu wako uko wapi, ingali yapo matukio yasiyo ya kibinadamu na ya kinyama tunawafanyia ndugu zetu ambao ni wanadamu. Jambo la kusikitisha, lakini mwisho wa siku lazima tujiulize maswali hayo. Tamati ya Central ya Clouds TV hii leo Jumatatu, safari itakuwa ni mpaka Ijumaa panapo hai na uzima. Kesho nayo ni siku, maandalizi mazuri yanafuata kutoka hivi sasa. Kwa niaba ya Farhan Keham na timu nzima ambayo imeshiriki kuchakata mchakato wa leo Jumatatu ya Ajenda, mimi naitwa Ali Kashmiri. Unionapo kuna jambo, endelea kusalia na Clouds TV.